Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Dr. Makongoro Mahanga amewatunuku vyeti waajiri bora watatu kwa mwaka 2015 kati ya waajiri 160 nchini, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wa mashirika na makampuni yanayotoa ajira nchini. Dr. Mahanga ametunuku vyeti hivyo jijini Dar es Salaam, ambapo miongoni mwa mashirika na makampuni yaliyotunukiwa vyeti ni Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Wakala wa Barabara nchini TANROADS, pamoja na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Taarifa ya Samuel Molongo inasomwa hapa studio.
Ni hafla fupi ya kutunuku vyeti kwa waajiri bora wa mwaka 2015 iliyoandaliwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO jijini Dar es Salaam, ambapo waajiri watatu ambao ni Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Wakala wa Barabara TANROADS pamoja na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM wametunukiwa vyeti kati ya waajiri 160 hapa nchini. Akizungumza mara baada ya kukabidhi vyeti hivyo, Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Makongoro Mahanga amewataka wafanyakazi na waajiri kutumia meza ya mazungumzo kama njia pekee ya kukabiliana na migogoro mahala pa kazi.
Meza ya mazungumzo baina ya waajiri na waajiriwa ndiyo njia pekee ya kufikia malengo ya kuwa na kazi zenye tija na staha. Hii ndio sababu ya serikali imekubali kusaini mikataba mbalimbali ya Shirika la Kazi Duniani, yani ILO, na kuweka sheria nzuri za ajira na mahusiano kazini, hususan sheria namba 6 ya mwaka 2004 na sheria namba 7 ya mwaka 2004 na sheria nyinginezo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO Baraka Igangula ameelezea sababu za waajiri hao watatu kutunukiwa vyeti hivyo, huku mwakilishi wa Shirika la Kazi Duniani ILO Albert William akiwataka waajiri wengine kuiga mfano bora kwa waajiri hawa.
Baadhi ya sababu zilizosababisha waajiri hao kutunukiwa vyeti ni kama ifuatavyo. Kama ninavyosema, ni kujenga uhusiano mzuri kati ya waajiri na waajiriwa mahali pa kazi. Hili halina ubishi, sehemu zote hizi hapa wafanyakazi na waajiri wana mahusiano mazuri. Kujua afya na usalama wa wafanyakazi mahali pa kazi. Kuwepo kwa ushirikiano mzuri kati ya mwajiri na chama cha wafanyakazi TAMICO. Kuwepo kwa mikataba ya hali bora CBA mahali pa kazi. Mfano mzuri ni GGM, ambayo kwa taarifa yenu GGM tumepigana zaidi ya miaka 20 au 30 kuweza kuwa na mkataba, lakini kwa uongozi uliopo umefanikisha na sasa hivi wafanyakazi wa GGM wana raha.
Makampuni na waajiri wengine pia waige mfano huu ili tuweze kuboresha mazingira ya wafanyakazi, kwa sababu tukiboresha mazingira ya wafanyakazi ndipo hata makampuni pia yatafanya vizuri katika uzalishaji na faida kupatikana.
Kwa mara ya kwanza Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeandaa hafla fupi ya kutambua mchango wa waajiri bora hapa nchini tangu kuanzishwa kwake.